Jioni hii umekuja una maswali kwenye maisha yako, una maswali ndani ya moyo wako, yamekosa majibu kwenye dini yako, yamekosa majibu kwa madaktari wako, yamekosa majibu kwa baba mkwe wako, yamekosa majibu kwa mama yako, yamekosa majibu kwa dada yako, yamekosa majibu kwa rafiki yako wa karibu, naye ana majibu ya maswali yako. Yupo mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti, ana majibu ya kwako jioni ya leo, yako mikononi mwake. Ni wewe tu kufungua moyo na kuyapokea majibu mikononi mwake. Sikiliza nikwambie, fungua macho. Fungua macho ili uone sawa sawa. Kama utapenda kuangalia kwenye kiatu, wewe angalia. Kama utasema naangalia hizi ndevu, angalia. Utasema nataka niangalie macho yake huyu jamaa, kaza sana kuangalia. Mtume Paulo alipofika Listra, Biblia inasema akaiona imani ya mtu mwenye kuponywa. Ndipo saa akamwambia, inuka kwa miguu yako, jitie nguvu uende. Imani iokoayo inaanza ndani ya mtu, haianzi nje, ndani, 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 ndani. Leo nitazungumzia somo linasema imani wakati wowote. Imani wakati wowote inatuongoza kwenye majibu. Imani wakati wowote kazi yake ni kutuongoza, kutupeleka kwenye majibu yetu. Amen. Na Biblia itatuambia ukweli kama imani kweli inatupeleka kwenye majibu yetu ama hapana. Biblia ina majibu, kwa sababu Biblia ni Mungu mwenyewe anazungumza. Unaposoma Biblia, kama hautasikia sauti ya Mungu na unasoma Biblia unasikia sauti ya mtu, jitahidi sana kutafakari, kawasimulie ndugu zako au kuhani wako, mwambie napoisoma Biblia nasikia sauti ya mtu. Maana ukisoma Biblia lazima usikie sauti ya Mungu. Na kuna vitabu ukivisoma unasikia sauti ya mtu tu, lakini sio Biblia. Biblia unapoisoma unasikia sauti ya Mungu ndio inayozungumza. Amen. Biblia ni kitabu zaidi ya vitabu vyote duniani. Biblia ndio kitabu kinachosomwa mara nyingi na kurudiwa duniani kwa mara maelfu kwa mamilioni ya watu wanasoma Biblia. Biblia ni neno la uzima. Neno la uzima. Sijui kwako Biblia ni neno la nini, lakini ndio nakwambia leo, kama ulikuwa hujui, ujue Biblia ni neno la uzima. Amen. Biblia unapoisoma ni sauti ya Mungu inazungumza juu ya maisha ya watu wake. Amina. Na unaposoma usikii sauti ya Mungu, labda wasikia sauti ya mtu, inakuhitaji kwenda kwa kuhani, mwambie nasikia sauti ya binadamu, sisikii sauti ya Mungu. Kivipi? Waweza kusikia sauti ya mtu kutokana na tabia zinazoendelea kwenye maisha yako, kwa sababu sauti ya Mungu ikianza kuzungumza itakwambia uamini kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, itakusogeza na kukupeleka kwenye majibu yako. Amen. Hivyo imani wakati wowote, sio wakati mmoja, wakati wowote, wakati wowote imani inatuchukua chukua kama chombo fulani, inatupeleka kwenye majibu yetu. Amina. Hivyo ili uweze kufikia kwenye muujiza, baraka yoyote, inakuhitaji kuamini sana kupita unavyodhania. Soma Biblia yako mwanzo hadi mwisho, utakuta amini, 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 amini. Kwa nini? Ili uweze kufunguliwa kigonjwa, uweze kufunguliwa kansa, uweze kufunguliwa kila kifungo, lazima ukubali kuamini. Kwa sababu imani wakati wowote ndiyo kiongozi ambaye anatuongoza, anatupeleka kwenye majibu ya lile swali ambalo unaliwaza. Kuna mtu umekuja jioni ya leo una maswali, na maswali yako yamekosa majibu kwa madaktari wako, yamekosa majibu kwa ndugu yako, shangazi yako, baba mkwe wako, mjomba wako, kaka yako, dada yako, mdogo wako, ana majibu. Lakini yupo mmoja ambaye mwenye majibu jioni ya leo, ni Yesu Kristo wa Nazareti, yule simba wa kabila la Yuda. Yeye anapojitambulisha kama simba wa kabila la Yuda, simba ni mnyama mfalme kwa wafalme porini. Ndio maana Yesu anatwenda kwa mfano wa ufalme. Simba mahali popote anapotokea, hata vyombo vya bati ndani vinatetemeka. Kwa nini? Najua hili kwa sababu nimetoka maeneo ambayo simba wanatembea kwa wakati mwingine kama mbuzi kijijini. Wanapopita mahali karibu na nyumba, utasikia hata vyombo vya bati vinatikisika ndani. Yaani vinasikia ule mtikisiko. Simba anaponguruma akifanya Utasikia vyombo vinanguruma ndani, hata kama yuko mbali kidogo utasikia na wenyewe vinaitika. Kwa nini? Simba ni inaashiria mamlaka, uwezo, nguvu zilizo pale ndani. Sikiliza, Yesu anatajwa kwa majina mengi, mara kama sauti kama maji mengi. Yohana anasema ni sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka, sauti yenye mamlaka, sauti kama sauti ya maji mengi, sauti kama yenye mamlaka. Anasema namuona kama miali ya moto, macho yenye uwezo wa kuona, yani kwenye matumbo yenye kansa, yani kuona kwenye matumbo yaliyokuwa na vidonda vya tumbo, yani macho ya Yesu yanayaona. Yohana anaona kama miali ya moto, kama moto. Uwezo, moto unawakilisha nguvu, moto unawakilisha nguvu, nguvu, nguvu sio kawaida. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yohana anasema anamuona Yesu kama macho kama miali ya moto, uwezo wa kuweza kuangalia kwenye mishipa ya damu iliyojifunga ili kanyoshwe, kuangalia kwenye matumbo ya uzazi kizazi kikafunguliwe, kuangalia vimbe kwenye matumbo zikanyoshwe. Lakini inapitia nini? Lazima ukubali kuamini kwamba imani wakati wowote ndiye chombo ambacho kama basi ambalo unapanda BM au Abudi au Tashrifu, basi ili kusafiri kwenda mkoa mwingine. Imani wakati wowote inatupeleka kwenye majibu yetu. Imani wakati wowote inatupeleka kwenye majibu yetu. Umekuja rafiki, umekuja mwana wa Mungu, haukuja kwa bahati mbaya. Nataka nikwambie kwamba umekuja ili nikwambie kwamba imani ndiyo ambayo chombo ambacho kinakusafirisha kufika kwenye majibu yako. Kama unavyopanda gari kutoka mahali pamoja kwenda sehemu nyingine. Jioni leo kuna watu mtapanda bajaji hapo, mtarudi majumbani kwenu. Bila ile bajaji huwezi kwenda nyumbani kwako. Umekuja kwenye ibada ya semina jioni ya leo, siku ya tisa, sema tisa. Siku ya tisa. Siku ya tisa umekuja kuhitaji kupokea kwa Bwana. Mimi umekuja kanisani ni chombo, na mimi nimesimama hapa ni chombo. Hichi ninachokuambia ni chombo, kwamba lazima uamini jioni ya leo kupitia neno la Mungu na uamini kupitia kinywa cha mtumishi ili uweze kuondoka pale ulipo. Narudia tena, ndugu yako hawezi kuleta majibu, hajatatua shida yako. Rafiki yako hajaleta majibu ya shida yako. Mjomba wako hajaleta, yule mganga kienyeji hajaleta majibu. Lakini yupo mmoja ambaye analeta majibu yako jioni ya leo, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kumbuka somo letu linasema imani wakati wowote inatuongoza. Kwa hiyo imani ni kama kiongozi. Kiongozi kazi yake ni kutupeleka sehemu kwenye majibu yetu. Amen. Kwa hivyo imani inatupeleka kwenye majibu yetu. Nataka nikwambie tena, umekuja una hitaji la moyo wako. Kwa nini tunaomba? Ni kwa sababu tuna mahitaji, na kwa sababu tuna mahitaji tunahitaji kuamini ili tuweze kujibiwa. Ni nani anaenda kwa baba yake akiwa hajiamini kwamba baba ana uwezo wa kumjibia mahitaji yake? Mtu anayeenda kwa baba yake lazima aamini baba anaweza kujibu mahitaji yake. Umekuja jioni hii, basi uamini ya kwamba unaye baba mmoja mbinguni. Huyo ana upendo, huyo ana nguvu, na ndio anataka ajibu mahitaji ya shida yako. Haijalishi unapitia zoruba gani. Watu wengi labda mko kwenye changamoto fulani fulani. Yawezekana unadaiwa mpaka unashangaa. Yawezekana jioni hii umeuza mali zako huoni faida, lakini yupo mmoja mwenye majibu ya shida yako. Yupo mmoja ambaye analipia watu madeni yao. Yesu alikuja, kazi yake kwanza ni kulipa madeni, na madeni hayo ni madeni ya dhambi. Madeni hayo yalipo kwa ya dhambi, madeni aliyolipa Yesu, deni la kwanza. Deni la kwanza tuache lile unalodaiwa na ndugu yako na lile unalomdai ndugu yako au rafiki yako. Lakini jioni ya leo, jioni hii ya leo, Yesu amekuja kuleta ile pesa ya kulipa deni lako, na utalipwa deni lako endapo tu pale utaamini katika imani kwamba imani ndio kiongozi ambaye atanipeleka na kunipeleka mpaka kufikia kwenye majibu yangu. Hiyo ndio chombo utakachosafiria. Ni kama vile mtu ambaye hawezi kusafiri kwenda Marekani, kwenda nchi za Ulaya pasipo kupanda chombo kinaitwa aeroplane, kupanda ndege Boeing jet kwenda mbele. Bila hivyo hatuwezi kwenda. Katika ufalme wa Mungu inatakikana sana imani. Imani ndiyo njia ambayo pia tunapaswa kuifuata ili tuweze kufikia wokovu na uzima wa milele. Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka uwe makini sana. Usiangalie shida ya jirani yako wala usiangalie mambo ya jirani yako. Angalia ndani ya moyo wako unataka kitokee nini jioni ya leo. Sio kesho. Jioni ya leo baada ya dakika chache utarajie unataka nini kitokee ndani ya moyo wako. Wakati mwenzako unasikia analia pembeni yako, sio wakati wa kukodoa macho. Na wewe ingia, fumba macho, uliza unataka nini kitokee ndani yangu? Wakati unasikia mwenzako amefurahi, wewe wakati huo fumba macho, mwambie nataka kusikia. Sio unakodoa macho kwa jirani yako. Jirani yako ameshapatwa, ameshafikiwa, ndio maana ameweza kumtukuza Mungu au amenena kwa lugha. Hawezi kunena kwa lugha kama hajapokea kitu. Watu wengi hawapendi kuelewa jambo hili. Fungua Biblia katika kitabu kile cha Biblia yako katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Tunazungumzia imani wakati wowote. Wakati wowote, sio usiku, sio mchana, sio jioni. Wakati wowote. Ni kiongozi anayetuongoza kufika kwenye majibu yetu, imani. Sijajua wewe ni wakati gani ambao upo, lakini nataka nikwambie imani jioni ya leo ndiye kiongozi wako ambaye anakupeleka mpaka ufike kwenye majibu yako. Utakavyozidi kusikiliza kwa makini, utazidi kufunguliwa ukiwa umekaa pale chini. Utakapokuwa umezidi kuwa mtii katika kusikia na kuamini, utazidi kuwekwa huru. Hata kama kuna pepo halitakaa, utasikia limekuacha mapema sana. Haliwezi kukaa, nikuhakikishie, halikai. Acha usicheze na imani. Kuna siku moja nilikuwa nashuhudia mahali tu, ile nashuhudia tu, pepo likamwacha mtu. Kuna wakati tunaweza kuimba tu tukamsifu Mungu, mtu anaamini pepo linamwacha. Kwa nini? Anaamini kupitia kilichoendelea kutendeka pale. Kwa hivyo ndivyo ilivyojenga imani yako ili uweze kumiliki katika Bwana. Efeso sura ya 2 mstari huo wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Zingatia mstari huo wa 8 na wa 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kuna njia, kuna kiongozi wa kutupeleka hata kwenye hiyo neema uliyokuwa nayo ya wokovu. Na kama hujaipata neema, haujapata wokovu wa Bwana Yesu, nikutangazie tangazo hili. Kitakachokufanya uokoke jioni ya leo ni hii: utambue kwamba tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ni neema ndiyo imetolewa tayari, lakini inahitajika imani yako kuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na huyo ndiye Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Yaani kama kuna jambo ambalo ungepaswa ulifahamu, na watu wengi wamekwenda kanisani na kurudi wakiwa vile vile walivyo, shida kubwa ni hii hapa. Mmeokolewa kwa neema, lakini kuna njia tunapaswa kuifuata, kuna kiongozi tunapaswa kumfuata. Yaani ni imani ndiye kiongozi ambaye tunapaswa kumfuata, tuingize kwenye wokovu au baraka zetu, kumiliki na kutawala. Kiongozi mkuu ni yule imani. Imani. Amen. Imani ndiyo anayetuongoza kufika kwenye baraka aina yoyote unayoitaka hapa chini ya jua. Wokovu wako Yesu amekwisha kuwa ni mlango wa neema. Kashakufa na amemaliza msalabani. Ametoa wajibu tu wa wewe kumwamini, kumkubali, kukiri ya kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi kwa njia ya imani. Maana Yesu hajawahi kuja sasa hivi hapa duniani akaja tena kwa mwili, alishaenda yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anakuja mahali hapa kwa kuamini. Sasa hivi hapa Tanzania kuna kanisa la jirani, ukienda kuuliza, je, leo kwenye ibada ilikuwaje? Atakwambia tulimuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na anakuja anakaa ndani yetu, anafanya kazi ndani yetu kuweza kufanya jambo ndani yetu kwa njia ya imani.
Roho Mtakatifu ameonekana kama nafsi kidogo sana ya tatu, lakini ndio stadi wa Mungu, fundi mkuu wa kufanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika. Wewe kazi yako ni kuamini. Roho Mtakatifu anaenda kuchukua majibu kwa Baba, kwa Mwana. Haendi kuchukua moja kwa moja kwa Baba, anaenda kwa Mwana kuangalia mapenzi ya Mwana. Amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ni ya 15 hivi. Ya 15, ya 15, 16, 15 ya. Ngoja tufike hapo mbio. Kuna kitu kimoja pale ukiona kitu Yesu anakifanya ili ujue inahitajika imani yako tena sana. Ni ya 16. Ya 16 mstari wake wa 13. Lakini angalia mstari wake wa 7 hapo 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 16. Yesu anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja, kuna jambo, akiisha kuja ndio anaanza kufanya kazi sasa. Mstari ule wa 8. Naye akiisha kuja huyo atawahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa habari mstari wa 9. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Unaona? Roho Mtakatifu anajitahidi. Yesu anasema nitaenda, imenipasa mimi niende. Yesu alikuwa mahali hapa akionekana leo kama mchungaji Leonard kipindi kile. Kwa hiyo kama ungeenda kanisa la jirani, la wenzetu jirani, utaweza kusikia hatukumuona, kwa sababu kipindi kile alikuwa katika mwili akionekana Yudea Yudea, Yerusalemu Yerusalemu. Lakini leo mahali popote wanapomkubali Yesu kumwamini, anashuka hapo kwenye hilo kusanyiko. Tuko pamoja? Kwa hivyo kazi yako jioni ya leo ni kuamini katika imani, kwamba imani wakati wowote ndiye kiongozi anayetupeleka na kutufikisha kwenye majibu ya maswali ya shida zetu tena. Amina. Naruka nenda mstari wa 13 hapo hapo. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Lakini yeye hatanena kwa shauri lake, si ndio? Lakini yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu. Mstari wa 14 ndio pointi yangu. Atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mstari wa 14. Kitu gani Yesu anafanya? Watu watatu mje chap chap. Na hii inatendeka kwa imani, sio kwa akili za mwili, kwa imani. Watu watatu mje mbio mbio. Wa baba, mnaniangusha vipi yani hapa mbele? Katika tendo la imani ndio kufunguliwa kwako vile vile. Mwe makini. Njoo, njoo, njoo. Sogelea. Sawa. Kinachotokea, tunamwabudu Mungu wa utatu. Amina. Tunamwabudu Mungu wa utatu mtakatifu, si ndio? Vile vile ukikaa vibaya utaabudu utatu muovu wa upande wa pili. Unavyoona utatu mtakatifu kwa upande wa Mungu, vile vile na upande wa pili kwa utatu muovu wa giza. Unalielewa hilo? Shetani, nabii wa uongo, pinga Kristo. Hawa wako katika utatu wa kutenda kazi katika ufalme wa giza. Utatu mtakatifu unatenda kazi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anasema hivi mstari wa 14, na urudia tena wa 14 katika Yohana hiyo 16:14. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yesu, Roho Mtakatifu anachokifanya, haji hapa kwa mapenzi yake, ameamua kutoka tu. Roho Mtakatifu avuki mpaka wa mwana kwenda kwa Baba. Yesu ndiye anazungumza sentensi hii. Sikiliza. Hapa kuna watu watatu na Ninaanza kutoa mfano. Mmoja atachukua nafasi ya Mungu kwa muda mfupi, mmoja atachukua nafasi ya Mwana na mmoja atachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Amen. Huyu anakuwa Mungu kwa wakati huu. Roho huyu ni Mwana, tunamfanya Yesu kwa wakati huu. Amina. Na huyu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alifanya kazi ya uumbaji, ni stadi fundi wa Mungu. Ukiona watoto wanakuja ulimwenguni, tambua kazi ya Roho Mtakatifu. Ukiona unaponywa uvimbe, kazi ya Roho Mtakatifu. Anakujaje? Kwa kuwa umeamini. Umeamini. Mwana anayaona mapenzi, anachukua mapenzi kwa baba yake. Mwana anachukua mapenzi kwa baba yake, pap. Anachukua mapenzi kwa baba yake kwamba kuna mtu fulani saizi anahitaji na amefungua moyo, ameamini. Sasa mwana anafungua, mwana anakuja kwa baba. Baba anampa mwana mapenzi yake. Mwana, Roho Mtakatifu anakuja, anasema hata nena kwa shauri lake, bali atanena yale yote atatoa katika yaliyo yangu, atakuja kuwapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kwa mwana, anachukua mapenzi ya baba hapa. Yesu ndiye anatuhurumia wakati wote. Alikufa msalabani kwa huruma, akapigwa yeye kwa dhambi yako na ya kwangu. Kipindi hicho tulikuwa tunanuka tufai, tulikuwa tujamwamini Kristo kama Mwokozi na tukawa kwenye hatia kubwa ya dhambi. Kwa hiyo Yesu Kristo wakati wote alimwaga damu ya huruma na damu ndiyo yenye ukombozi. Jioni ya leo, ili ufunguliwe kifungo chochote, mimi naweza nikaweka mikono mpaka nikatoa nywele kichwani, kama hukufungua moyo wako kumwamini kiongozi ambaye kwa imani yako muamini Kristo, na Kristo aangalie, alete huruma, aone kwa Baba, achukue mapenzi ya Baba kwamba huyu amekubali, nataka umsamehe dhambi, na Roho Mtakatifu aje kwa Mwana achukue mapenzi ya Mwana ayalete kwetu mahali hapa. Utatembea peke yako kila siku unapokuja kanisani, utatembea peke yako kwa sababu umemkataa kwa imani Mungu ambaye anajidhihirisha kupitia mwanae wa pekee, naye anakuja saizi kukaa ndani yetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Ukitaka uone kansa imeondoka kwenye maisha yako, ni lazima uamini. Imani wakati wowote ni kiongozi kutufikisha kwenye muujiza. Umeokolewa kwa neema. Neema Yesu amekwisha itoa. Neema iokoayo watu wote imekwisha funuliwa, nayo inatukataza mambo mabaya na uovu na kadhalika. Imetukataza. Kwa sababu gani? Imekwisha funuliwa. Msalabani Yesu alimwaga damu. Neema ya Mungu imekwisha funuliwa. Iko tayari. Shida ni kutokuamini. Kumwamini nani? Kuweka katika imani, kumwamini mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu amebeba mapenzi ya baba yake. Roho Mtakatifu, tambua, ni roho. Roho ni kitu ambacho hakionekani katika ulimwengu huu wa nyama. Anapokuja ndani yako katika kuamini, ndio utajua kweli alikuja kwangu. Wakati ulikuwa na ugonjwa, wakati ulikuwa na shida, anakuja kuhakikisha sasa kwamba wewe, anakuja kuhakikishia na kuponya hiyo kansa, na kuponya huo uvimbe, na kuponya hiyo ajali, unakuwa salama leo. Anaondoa maumivu. Hivi mmenielewa? Wapendwa, mrudi na Mungu awabariki. Kwa hiyo ina umuhimu sana wa kuamini, kuweka imani yako kwa Mungu. Imani wakati wowote ndio inatuongoza. Biblia ina majibu haya. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 14 kule, tunakuta kuna majibu. Amen. Kuna majibu. Biblia inasema katika hii wa Efeso, narudia kwanza alafu tutaenda kule. Inasema kwanza mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani ni njia inapaswa kuifuata. Kwa hiyo kama ni njia na yenyewe ni kiongozi na tuongoza kufika mahali penye majibu yetu, mpendwa. Narudia tena, ni kama gari ama ndege, mtu hawezi kwenda Marekani, Sweden, nchi yoyote anayotaka kwenda bara la mbali bila ndege. Gari inaenda Marekani kutoka Tanzania, kuna gari inaenda Marekani? Lazima akubali nijitoe mpaka nikapande ndege ya poti niende Marekani, si ndio? Amen. Kule kule tu Zanzibar hapo mbele hapo. Sidhani kama kuna gari zinaenda Zanzibar. Lazima ukubali kwenda kupanda boti pale uende Zanzibar. Unataka kuponya ugonjwa wako jioni hii. Unataka kuponya tabia au hali ambayo imesonga kwenye maisha yako.
Tambua Mungu atakupa nguvu endapo utaamini katika imani kwamba naamini katika Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, na imani yako itakupeleka kwenye majibu ya hatima yako jioni hii ya leo, sio ya kesho. Watu wengi wamekaa wakiwalaumu tu wahubiri, laumu sana wachungaji. Yaani kama hujiamini hata ungepanda ndege, ulikuwa kama unasema sijui kwa TB Joshua, wengine walikuwa wanapanda ndege wanaenda. Kama hujaweka imani hauponywi. Hata angekuja mtu anasema Reinhard Bonnke hapa, mwinjilisti wa kimataifa kwa bara la Afrika, hakika upokee chochote. Hata angekuja Moses Kulola afufuke leo, kama hujaamini aweke mikono juu yako pamoja, ndio alikuwa mwenye nguvu inaonekana kubwa hapa Tanzania na Afrika karibia na dunia wanamjua. Hata aweke mikono, kama hujaamini neno alilokuwa analifundisha, kufunguliwa haipo. Shida watu wengi wanahangaika kutafuta miujiza, na miujiza iko ndani yao, imekaa imetulia kimya, inawasubiria wenyewe wafunguke. Hapo ulipokaa muujiza wako upo hapo hapo ndani ya moyo wako, haupo mbali. Hapo ndani ya moyo wako kuna muujiza wako. Hauko mbali, uko ndani ya moyo wako muujiza wako. Yaani unahitaji pesa, ziko ndani ya moyo wako. Unahitaji mtoto, yuko ndani ya moyo wako. Gari liko ndani ya moyo wako. Nyumba iko ndani ya moyo wako, sio nje ya moyo wako. Hivi unanielewa vizuri? Acha sijui nirudi niwe mwalimu leo nisiwe mwinjilisti sana. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neema, si kwa nafsi ya mtu awaye yote au mapenzi ya mtu au matendo ya mtu. Matendo ya mtu hayawezi kuokoa bila kumwamini Kristo. Haya, naam, hapo tunaenda Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wake wa kwanza hadi wa 14. Mimi hapa nadhani mimi nitanukuu, wewe utaenda kusoma. Muda wangu hautaniruhusu sana nikiendelea kukusomea ukurasa wote huu. Umeshasikia kichwa pale, nimeweka msingi hapa. Habari hii unaijua sana, lakini nitaieleza kwenye pointi zangu za msingi, sababu nitaeleza pointi za msingi ambazo nataka kuzisema kwako. Sikiliza nikwambie, katika hiki kitabu cha Wafalme sura ya pili 5 mstari wa kwanza hadi wa 14, na hata ukiendelea kidogo unaweza kukuta kuna jambo jipya. Lakini Biblia inaeleza kwa habari za mtu mmoja alikuwa mwenye uwezo. Yaani alikuwa, Biblia inamuita jamadari, jamadari wa kikosi cha jeshi la mfalme wa Shamu. Na Biblia inamtaja kama huyu mtu aliwashindia Washamu vita nyingi sana. Alipokuwa wakati wake Mungu alimjalia akawashindia sana vita vitani. Vita mara nyingi alipokuwa anasimama huyu jemedari Naaman, Washami walikuwa wanashinda sana. Lakini Biblia inasema tatizo lake alikuwa na ukoma. Tatizo lake lilikuwa ni ukoma. Naaman alikuwa na ukoma, yawezekana ngozi ilikuwa tayari imeanza kulika, vidole vimeanza kuwa kuntu, labda vinataka kukatika katika. Sasa siku moja hawa Washami walikuwa wameenda huko Samaria, wakachukuaga binti mmoja wa Israeli wakamleta huko amtumikie bibi yake Naamani afanye kazi za nyumbani. Yule binti wa Israeli akasema na mke wa Naamani, laiti bwana wangu angelijua kule Samaria kuna nabii angeweza kumponya ukoma wake, angeenda kule angeponywa. Biblia inasema pale pale wale watu wa Shami wakaenda wakamwambia yule mfalme wao. Mfalme wao akachukua waraka akaandika, akautuma kwa mfalme wa Israeli. Akamwambia, mfalme, nimekutuma Naamani kwako. Tena alimpa na pesa na dhahabu. Naona? Akampa na pesa na dhahabu. Matendo, lakini amemtuma aende akasikie nini kinatakiwa. Pamoja alikuwa na dhahabu na pesa, hajaweza kujibu, hajapata majibu ya suluhisho la nini? La ukoma wake. Lakini ile pesa aliibeba ili aende akasikie. Akasikie taarifa inayompasa kufata. Sikiliza. Baada ya saa kadhaa, mfalme wa Israeli asiona imani kama vile imani yake ilitindika, akalirarua vazi lake rupa, akasema, mimi ni Mungu niuwe na kuuisha na kuponya. Elisha nabii wa Mungu akawa ameliona tendo hilo, akatuma taarifa sema, mfalme, mwambie Naamani na aje kwangu, naye ataponywa ukoma wake. Pamoja majibu yamesema Naamani aende kwa Elisha, lakini alipaswa kuamini maneno kutoka kwenye kinywa cha nabii Elisha. Amen. Elisha wako wa leo ni mchungaji wako.
Utakaposikiliza maneno yatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, ukiamini muujiza wako uko hapo. Sio kwamba kuna nabii fulani mkuu sehemu fulani, mtaenda mtanyweshwa mafuta, mtakanyagwa kanyagwa, mtalishwa nyasi kama mbuzi porini kwa kukosa maarifa. Ushindwa kujipaka mafuta nyumbani kwako mwenyewe, unataka ukapakwe na manabii kwa sababu ya kushindwa kutembea na imani. Utanyweshwa maji kwa sababu mvivu wa kunywa maji. Hapa utapoteza network. Achana na uvivu. Inawezekana ukoma wako jioni leo ni kutokuamini. Nataka uambie ukoma wa kutokuamini leo ukome mwisho. Nataka niamini nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine. Mimi sio wa hivi hivi wala sio hapa hapa. Naamani ana ukoma, ana nyota za kumwaga. Haijamsaidia lolote. Mfalme wake alimpa na pesa na dhahabu aende nazo kwa mfalme wa Israeli. Bado kwa mfalme wa Israeli kulikuwa kuna majibu. Liko jibu kwa mfalme mmoja ambaye anakaa mkono wa kuume wa Baba. Utakapoamini jioni ya leo kwamba yeye ndiye yeye ambaye alikuja akafa kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akafufuka. Achana na yule anakaa mitini mpaka leo. Ni hatari kubwa kuendelea kuamini Yesu aliyoko juu pale msalabani leo. Yesu alishatoka msalabani zamani na yuko mbinguni. Usichelewe tu kakaa sema Yesu yuko msalabani, alishaondoka mapema. Ndio tunapaswa kumwamini katika imani, katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Amen. Amen. Kwa hivyo sikiliza. Naaman anaenda anatarajia jibu limetimia. Kinachomponza ni kutokuamini. Mimi nina vyeo vingi, mimi mbona ni mtu mkubwa katika upande wangu wa kikosi cha Shami, mbona mimi ni jemedari mkubwa. Lakini Mungu anataka Naamani aende akasikilize, ili aponywe lazima aende kwa Elisha. Elisha anamuita, sio kwamba anafika tu anamwambia njoo baba, anampapatikia njoo baba, ingia ndani. Kuna kanuni za kufuata. Kuna kanuni za kufuata. Nyumbani kwako kuna kanuni hata za kulala kitandani wewe. Umeshaweka kitanda chako unasema nalala hivi kwa sababu mlango ukija hivi utalala hivi. Una sheria nyumbani kwako na familia yako umeshaipa sheria. Wakati mwingine unaambia saa 1 ni wakute nyumbani. Hizo ni taratibu za kwako na Mungu ana taratibu zake. Mkinipenda mtazishika amri zangu nami nitawapa msaidizi mwingine, naye huyo atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo ukimpenda Mungu jioni ya leo utamwamini mwanae Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atakuja kukaa ndani yako. Yesu atakuja na Mungu Baba ndani yako. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu atafanya makao hapo ndani. Chap. Una ugonjwa, unateseka na maumivu, Roho Mtakatifu atakuja hapo ndani chap. Giza litakimbia mbali na wewe. Naamani akafika kwenye nyumba ya Elisha kule, akajua tena kule kuna jambo jipya, labda itakuwa rahisi rahisi. Kafika pale kamwambia fanya kazi tu pale. Kamwambia hivi, aende Yordani mara ngapi? 7. Aende Yordani mara. Neno lililotakiwa kinywani kwa mtumishi wa Mungu Naamani, ambaye alimweka akampa na kacheo kidogo kwenye ufalme wake, alitakiwa kutii neno, kuliamini neno la kinywa la nani? La mtumishi wa Mungu Elisha. Amen. Sasa Naamani kilichomponza, alianza kuangalia nyota. Kuna walinzi wamenisindikiza hapa, nao walinisindikiza tena ni wale wanamlinda na yeye mabodyguard wake. Ghafla anakutana na neno linamwambia Yordani mara 7. Kanuni ya Mungu haibadiliki mpendwa. Hauwezi ukabadilisha utaratibu wa Mungu kuja kwenye maisha yako ufanye unavyotaka wewe. Kama neno linasema ni kukaa, kaa. Simama, simama. Nabii Elisha anamwambia haya sasa. Anamtuma mfanyakazi kamwambia aende Yordani. Ukitaka kujua kilikuwepo kiburi utasikiliza neno la huyu jamaa. Akasema nilizania hata atakuja mwenyewe anipitishie mikono ukoma wangu uondoke nitakasike. Jamaa hasira zikawaka ndani. He, mimi ha wapi? Mimi ha wapi? Siwezi. Na mwingine anasema ha mimi siwezi kutoka hapo. Hapo nilipo sitoki. Yaani mimi niende kukaa kulialia.
Ni heri ukapenda kulialia jioni ya leo kuliko kukaa kushoto kushoto. Huko kushoto kushoto hakuna majibu ya maswali yako. Lakini ukiamini Yesu Kristo ni Bwana na uamue kukaa na wakulialia, wewe utakuwa ni mtu mwema kwa ndoa yako, utakuwa ni mtu mwema kwenye familia yako, utakuwa ni mtu mwema kwenye kijiji chako, hadi kazini kwako unapofanya. Hata ukipewa duka la mtu kuliuza, utauza, utakuwa mwaminifu, utatunza pesa yake na utafanya vizuri. Naamani akasema, kwani yale maji ya mito ya kwetu kule Dameski na Abana Farpari sio maji mazuri? Ningejichovya mle mpaka mimi nijichovya Yordani. Ile dini yetu kwani singeweza kuokoka? Na ile dini yetu singeweza tu kuponya ugonjwa huu? Dini yako haina majibu, rafiki yangu. Jioni ya leo nikwambie, nakwambia jibu gumu uondoke nalo leo. Nitakapokushuhudia utaamua mwenyewe kuendelea kukaa hivyo hivyo ulivyokaa au kumkataa Yesu ukae na dini na uendelee kuteseka na uendelee kuteseka. Naamani kilichokuwa kinamponza ni cheo na utaratibu wa desturi za dini za kwao. Anasema ile mito ya kwetu. Kwani aliambiwa mito ya kwenu? Wewe hapa tunakwambia habari za mito ya kwenu. Hapa nimekuletea habari za mtu mmoja, Yesu Kristo wa Nazareti. Sijakuletea habari ya dini ya mtu. Sijakuletea habari ya shangazi fulani, mjomba fulani. Sio ya babu yangu hii. Ni habari za Yesu. Utakufa usipokuwa makini. Shetani ni mwerevu kama nyoka. Ni mjanja. Mwangalie shetani na umuige leo. Umuige kwa tendo lake la ajabu. Nyoka akilala chini, angalia. Akilala hivi, akisikia nyasi zinagusa, yuko hivi, anafanya hivi. Baada ya kufanya hivi anafanya hivi. Sha, anateleza. Leo jifunze. Uinuke kidogo uchabo, afu uteleze. Usizidiwe ujanja na nyoka. Acha kuwa kama kenge. Kenge ndio mwenye tabia ya ovyo. Yaani yeye anakaa majini, lakini pakipiga mvua anakurupukia kwenye maji. Badilisha system yako, iamini kwamba Yesu ni Mungu na anaweza kufungua kifungo kilichokufunga miaka yoyote iliyopita nyuma au iliyopo leo. Anakufungua na kuweka huru. Nimekuletea habari hizi ni za Yesu, za ufalme wa mbinguni. Habari hizi nataka nikwambie, imani ndio msingi pekee wa kukupeleka kwenye kupokea uhitaji wa moyo wako. Bwana alinisemesha nilipokuwa na mtafakari, akanionyesha watu wengi wanahitaji kunyonya jioni ya leo. Kunyonya kama kwa mbuzi wanaenda kunyonya. Kwa hivyo unahitaji kupokea kwa Bwana, na njia rahisi ya kupokelea ni imani kwamba ndiye kiongozi anaweza kukupeleka pale kwenye hatima ya majibu yako, kufunguliwa kutoka vifungo, kansa na kila aina ya magonjwa, kukataliwa, kuziwakiwa, kusema vibaya, kunenewa na ndoto mbaya na kukosa kazi, vyeti vilivyokosa kazi, kufunguliwa baraka zako ni kuamini kwako. Wala hahitaji mtoto wako kuamini, wala shangazi yako kuamini. Wewe kibinafsi. Mimi niliamini nyumbani kwetu peke yangu. Peke yangu niliamini. Na baada ya hapo akaokoka mjomba wangu. Peke yetu wawili. Kwa kunisikia mimi. Aliniuliza swali moja siku moja hivi, alikuwa anapiga zile chetezo zile za ubani, si mnazijua? Zinapigwaga chetezo fulani kwenye dini dini humu. Alikuwa mtumishi. Akaniuliza swali siku moja, alikuwa nikisoma Biblia naye hivi. Yaani akiona nimeshika Biblia hivi ananikimbia. Hivi ananikimbia. Siku moja akaniuliza swali. Akasema hivi, mjomba, hivi ule ubani ulikuwa unauchoma kwenye nyumba, kwenye uganga wako, ulikuwa unafanya kazi gani? Nikamwambia ubani ni chakula ya majini. Mjomba, niongoze sala toba. Kuanzia leo naokoka. Siwezi kuendelea kukaa kwenye ujinga wa namna hii. Ubani ni chakula ya majini. Sikiliza. Kuna watu mtakufa vibudu kama mbuzi anaenda kuchinjwa, jitambue anaenda kuchinjwa ama anaenda kuchinjwa. Unaweza ukafa kama mbuzi ambaye anachinjwa kwa majini, anaweza akakuchinja kwa sababu ya kutokuamini. Wewe unakaa tu na dini, na dini, na dini, na dini, na dini, na dini. Kaa na Yesu, acha kukaa na mambo ya dini. Naamani alikuwa amezoea taratibu za kukaa na vyeo vyake. Na Naamani alihitaji kupata majibu. Jibu lake litakiwa ni kuamini neno la mtumishi wa Mungu analolitamka, alifate, ndio uponyaji uje ndani yake, sio kitu kingine. Hakuna muujiza nje ya kuamini, ni feki. Hivi unanielewa? Naamani kiburi ndio kilikuwa kinamponza. Kitu Cha kwanza lazima kumwamini Yesu. Sikuja nikuletee propaganda nikwambie kwamba sijui utapanda mbegu ndio utakuja kupokea uzima au uponyaji wako. Yesu Kristo peke yake. Kwanza jioni ya leo uchague kwamba Yesu awe Bwana kwenye moyo wako, na haya mengine utafanya. Amina. Ukisoma 23:23 Mathayo, Yesu akaenda pale akawaambia, mnatoa kweli? Yaani naona mnaleta sehemu za kumi za kutosha, mpaka tumichicha tumajani twa chai mnaleta, lakini nimesahau mambo ya adili na kutenda haki. Na akawaambia, haya nawaambia myafanye, haya myafanye, na yale mengine msiache, muendelee nayo kuyafanya. Naamani anaenda anaambiwa Yordani mara 7. Kwa nini ile mito ya kwetu? Mito ya kwenu haiwezi kukuponya, ni Yordani peke yake ilikuwa inatakiwa. Kwa nini niende kwa walokole? Ni lazima uende kwa walokole kwa sababu wamechagua kumtafuta Mungu aliye hai. Sijui unanielewa. Mchungaji, nipeleke mbinguni. Mzee, nipeleke mbinguni. Wewe mume wangu unipeleke mbinguni. Alafu kisafiri hapa ni mjanja. Hata leo bajaji zitakazokuja hapa kuna wengine mtatafuta zenye sifa nzuri, dereva mzuri. Tufike tu hapo ng'ambo hapo. Baadaye unataka kwenda Morogoro, unatafuta historia gari nzuri na kwenda. Kiongozi wako akifanya vibaya, wote mmepotea. Juzi nilikutolea mfano. Je, unawezaje kuja kuogesha mtoto kwenye beseni ukiwa umeshika matope na mkuta mtoto anataka kumuogesha, atatakata? Atatakata? Toa jibu mwenyewe, mbona sisikii sauti? Nimeuliza swali. Atatakata? Atazidi kufanyaje? Kwa sababu ulikuwa mchafu. Hawa ndio viongozi wachafu ambao wanatoa nuru, wako kama tochi. Tochi limemulika mbele, lenyewe limebaki gizani. Lazima uangalie imani ya kiongozi anayokuelekeza. Achana ile hadithi za theolojia kwamba mimi yaani tusiangalie imani ya mtu. Imani zetu zinahitajikana sana kufuatana imani kwa imani. Kama kuna watu wawili waombaji, wanani waombaji hapa kanisani? Naomba waombaji wawili wanaoomba. Yaani hata kama unajua ni mtu wa maombi, simama tu nikuonyeshe. Njoni hapa. Hawa jamaa wanapoenda kwenye chumba cha maombi, wanaenda wamekubaliana kwamba lazima tukubaliane, tunaomba na tupatane. Wanaanza kuomba, wanajua tukiwa safi tutaomba wote kwa pamoja na nia zetu moja. Mimi ni mwombaji pia, ninaomba. Najua habari ya maombi, ndio maana nazungumza hiki. Lazima tupatane kwamba tunaingia kwenye maombi na maombi yetu lazima tupatane ili tuweze kupata majibu. Sasa eti mmoja aseme mchafu, mwingine aseme msafi, tunadanganyana. Huyu anaangalia imani ya mwenzake na huyu anaangalia imani ya mwenzake, na kupitia imani zao wanajengana, wanaimarishana, wanasema tuombe siku mbili, unasikia wameomba siku ya pili, siku ya tatu, tuombe siku tano, kwa sababu imani zao zinaenda. Unasema kwa nini nikiokoka lazima niamue kukaa hapo hapo nilikohubiriwa niende kwenye ile sehemu? Ndio lazima. Huwezi kutoka kuoga ukavaa viatu vichafu. Huwezi kuogesha mtoto mikono michafu. Lazima unawe kwanza uje umuogeshe ili atakate, awe safi. Hapo ulipo tu wewe nikwambie, ulioga leo ili uje hapo, umevaa nguo ambayo ulikuwa umeifua, hujavaa ile uliorudia, umevaa safi. Sasa Mungu ni fundi zaidi yako. Anahitaji mioyo yetu iwe safi. Na anahitaji tukipokea hii neema ya kuamini tuweze kupokea uponyaji wa maisha yetu wote na yale tunayohitaji. Unajua, unaweza ukamlaumu mchungaji, ukamlaumu mwinjilisti, ukamlaumu na mtume na nabii, alikuhubiria kweli kabisa, lakini hakutaka kukubali kuamini. Unataka uje useme ngoja nione kama na nguvu za Mungu. Yaani unampima eti ngoja tuone kama na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipimwi hivyo. Fungua moyo wako uamini, ndio utazipima nguvu za Mungu. Ukishafungua moyo wako upime nguvu za Mungu uone zilivyo. Kama una pepo litapigwa shoti, litapiga kelele hapa, patakuwa watu wanakushangaa kwa sababu umeamini. Na kuna mapepo yanakaa kwa siri kweli kweli, nakwambia wewe tulia wewe, usikubali kufungua moyo wako wewe. Wewe tulia, ni wa kwangu wewe, wewe nishakupatia wewe. Wewe tunapiga misele hivi, tunaingia hivi, tunaenda hivi, wewe wa kwangu wewe. Sasa yako kasauti kadogo hapo, mbona useme kasauti koma, wewe ni ukoma wa Naamani. Mimi naamini leo. Naamini Yesu ni Bwana, naenda na Yesu. Mungu awabariki. Naamani alipokubali kuamini, kilichotokea ni nini?
Alipokubali kutii, kuamini lile neno la yule Elisha, lilitokea nini? Na lazima afate kanuni, ni mara 7. Naamani angeenda mara moja eti atoke, isingeponywa. Lazima aende zote 7 ndio aponywe. Amen. Narudia tena, nikiwa naenda kwenye mti wa mbuyu lazima niende saa 12 narudi 12, niende nikarushe majini. Bila hivyo hakuna majibu. Unajiita mlokole Mkristo, alafu unajiita Mkristo. Usijiite Mkristo tu jina, Makristo ni wengi. Jiite Mkristo mwanafunzi uliyemwamini Yesu Bwana wako. Hiyo itakupa nguvu hata majini yakija wewe umelala safi. Lakini leo kuna watu wakirusha jini tu la makata kidogo, tena kale katoto kamekwanza kuchipukia bado akajaanza kutembea vizuri, chali. Majini ni viumbe wanaotembea. Sikiliza, acheni mizaa katika mambo ya Mungu na mambo ya kuabudu. Msiabudu mkiwa hamjahakikisha mnachoabudu. Abudu ukiwa umehakikisha hapa nilipo nipo sahihi, nikipigwa pembe kichomi hapa kiingii. Mimi nimesadiki hapa kichomi hakiingii, sababu tunamtafuta Mungu katika madhabahu. Sio madhabahu zote zinazuia kichomi kisiingie. Kuna zingine ndio za kwanza zinakulana humo humo, hadi yule yule kiongozi anakupiga, anakutoa. Hiyo hujawahi kusikia? Nikuhadisie. Yupo kiongozi mmoja Tanganyika maarufu. Yaani hapo ameshakaa miaka yote anayotaka. Wakisema wamtoe, yule anataka kuletwa anaondoka mapema sana. Hizo ni dini hizo. Lakini acha nikwambie, nimemleta mmoja ambaye mwenye huruma, mwenye upendo. Utakapoamini jioni ya leo kwamba Yesu ni Bwana, na utapokea muujiza wako. Naamani alipoamini mara ya 7 kutoka majini, Biblia inasema ngozi yake ilikuwa irudi kuwa mororo kama kitoto kichanga kilichozaliwa leo kwa mama yake. Sasa unaona nini kilichotokea? Ni dini iliyofanya hivi? Ni cheo kilichofanya hivi? Ni ule unene labda alikuwa mrefu? Au ni yale mazoezi aliyoruka kwata kule akapiga kung fu akacheza akacheza akajua kupiga bunduki, ndio aliyoleta huu uponyaji? Alikuwa anajua kupiga judo, anajua kurusha makombora, anajua kuongoza vikosi na kuvipanga, lakini bado ana ukoma. Kinachoweza kuondoa tatizo ndani yako ni imani kama kiongozi kutupeleka kwenye majibu yetu. Tunamwamini nani? Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Watu wengi wameniuliza katika mitandao ya kijamii. Napokutana naye amesema mimi nimesikiliza ushuhuda. Ndio, umesikiliza wa kwanza mpaka wa mwisho. Mimi na shida moja mitatu. Haya, umeokoka? Bado. Umesikiliza ushuhuda? Sasa unataka nini? Nilifikiria ungeniambia nikuongoze sala ya toba uokoke, alafu nikuombee. Sio mimi ambaye ninakuponya. Baada ya kuamini yupo anayekuponya kama nilivyotoa mfano. Ataleta nguvu kwako ya uponyaji wako. Mimi hapa nilibomba mpendwa. Kama kuna bomba zinatoka Dawakso kuleta maji Lumumba, na mimi ni bomba hivyo hivyo kutoka katika ufalme wa Mungu. Nimekubali kuwa bomba. Nimekubali kuwa punda, nibebe hazina za Mungu nizilete kwenye maisha yako. Jamani. Acha nikushuhudie kidogo. Naamani aliponywa. Alipokubali kutii kufuata kanuni zile aliponywa. Hii haya ndio maelekezo yangu ya jioni ya leo. Umekuja unaumwa, mgonjwa, ndio maelekezo haya. Au kuna mtu bado hajaelewa maelekezo? Nirudie rudie tena. Hujaelewa? Umeshaelewa, acha nikushuhudie kidogo. Mimi niliokoka, nilikuwa kutoka kutokuamini. Nilikuwa naamini upande wa pili wa giza. Niliamini upande wa giza kwa mganga kienyeji. Lakini niliposikia kwa mchungaji, jamani, hakuwa malaika, alikuwa kama mchungaji Arista alivyokuwa hapa. Nikamsikiliza maneno yake akihubiri madhabahuni. Neno lile lilisema jana, ilikuwa neno linahusu msamaha. Na baada ya kuwa nahubiri habari ya msamaha, ndani yangu likaja neno likaumbika likasema, kwa nini mimi nimekuwa mtu mbaya namna hii? Kwa nini nimekuwa mtu mchafu namna hii? Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wengi wanakuja makanisani hawana njaa ya haki na kiu ya haki. Unapokuja kanisani, tafuta kuwa na njaa ya haki na kiu ya haki ili uweze kushibishwa, usije umeshiba shiba kila siku. Mfano niliuona chuo cha Biblia kimoja, wanasema ukija hapa Kama uko ulikuwa unaomba sana, hatukuondolei, omba sana. Lakini tunataka tukusaidie vile vya kwako, weka pembeni, utaendelea navyo ukitoka, tukusaidie sehemu yako kwa sehemu kidogo, tukurekebishe kidogo. Hawataki ujuaji. Si umeenda kwa mwalimu ili upate kujua? Si ndio jamani? Kuna mtu ametoka nyumbani kwake kwa sala jioni hii? Si amekuja kwa mwalimu mmoja, Roho Mtakatifu ampe elimu, si ndio? Roho Mtakatifu ni mwalimu wako, hata mimi sio mwalimu. Mimi mwenyewe hapa naongozwa kusema yanayokuja, siongeongei tu kwa sababu yupo Roho Mtakatifu namwamini kuliko unavyodhania. Yeye ananipa cha kufanya mpaka mwisho, sababu namwamini ni Mungu. Amina. Sasa siku ile niliposikia pale kanisani nikaokoka. Nilisikia neno kutoka kwa mchungaji. Alianza mke wangu akanishawishi twende kanisani, twende kanisani. Jana nilisema kama mama mtakuwa mmeweka sawa sawa gorofani. Kwa maneno haya ninayowaambia, mkaweke sawa sawa gorofani. Myaweke kwenye hazina pale za moyo wenu. Unasema Delila labda alikuwa kahaba. Ndio alikuwa kahaba. Lakini uliona amemchukulia bunduki Samsoni? Mara nne zote alisema hata sasa umenidanganya. Alipoenda akamwambia saizi ukileta kamba mpya kabisa sijawahi kufunga hata mbuzi, hata kandege, hizi na hizi siwezi kuzikata. Walipozikata. Jamani, hata sasa umenidanganya, hujaniambia ukweli. Waksi linakuja, dira linakuja, wokovu unakuja kwa mume wako. Wokovu utakuja kwa mume wako pia vile vile, hivyo hivyo, kwa kauli nzuri. Shida nyingine, tatizo na changamoto, tatizo. Sisi tumo ndani. Wamama, sikiliza hii pointi ya kwenu. Nataka uamini maneno hayo ukafanyie kazi. Uko hapa, mume wako aje amini. Mwenendo wako ndani ulazimishe kukubali tabia ya kwanza ambayo ulikuwa akisema kidogo mbuzi ng'ombe ikome. Kidogo unainua sauti juu. Kachukue baskeli ya Phoenix au baskeli ndogo, nenda pale njiani ifanye hivi. Pedo zikatae kushuka, moja ikatae kushuka, uone kitakachotokea, inaweza ikavunjika. Ndio inavyokuwa kwenye mambo yetu ya nyumbani. Neno linaposoma kwenye Biblia, mwanamke amtii mume wake, ni neno linahitaji sauti ndogo. Jamani, mimi nina mke. Sawa eh? Siongei kama mtu fulani hivi ambaye labda mwenye nimejipendekeza sina mke. Na mke nyumbani. Sikiliza kwa makini. Na mke, najua Biblia ikisema utii kwa mwanamke kwa mume wake, neno hilo haliwezi kubadilika likaja eti upande juu. Hakuna mwanamke hata katoto akako. Jamani, hata katoto zaidi ya kiume kakiwa hapo. Kakiume hapa, hapa, unaona? Unaona? Sasa katoto ka kiume hapo. Kadogo. Lakini ngoja nikwambie kitu kinachotokea. Nikwambie kinachotokea hapo. Aje mtoto wa kike mkubwa mkubwa zaidi kidogo kama yule pale. Aje aanze kumsumbua huyu. Huyu atakuwa na mamlaka ndani yake sio ya kawaida. Hata kubali kuonewa, utashangaa kanarusha hata makofi. Lakini anajitetea kwa sababu anajua mamlaka yaliyo ndani yake. Tambua hili neno la Mungu limesema ni agano. Sawa? Kwa hiyo huyu hapa, huyu ni mkubwa, huyu anaonekana mdogo. Lakini huyu hapa akitaka kumuonea huyu lazima abambe huyu. Na kama unataka kujua hii picha, angalia watoto waliofuatana. Utagundua awe wa kiume na wa kike, utajua kitakachotokea. Vita yake. Kwa hiyo lazima kutokee msuguano. Kwa nini? Kwa sababu unavuka mpaka hapo. Hii nimekupa tena mara ya leo ili ujiongeze. Mke wangu akanishawishi twende twende, nikatii, nikaamini neno lake. Neno la kwanza kwenye kinywa cha mke wangu nikaliamini, nikaenda nikaamini na la madhabahuni nikaamini. Baada ya kufika pale neno la madhabahuni nikasema leo sirudi bila kuokoka. Leo sitoki bila kuokoka tena. Unachelewa mchungaji. Kwa nini? Kwa nini mchungaji unachelewa? Yaani nilisikia nimeruka mabenchi ta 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 mbele, afu kama nimetekwa chini. Dini yangu ilinifundisha kunyenyekea. Nikapiga magoti pale pale na mikono juu. Nikaombewa, ikabandikwa mikono hapo kichwani, kapigwa fire ya nguvu. Mipepo ikatimka ikaenda.
Baada ya hapo hapo nikasikia kile kitu cha kuokoka kimeingia, chenye kinanipa nguvu ya kusonga mbele cha Roho Mtakatifu. Toka siku hiyo nikasema uchawi sirudi tena kukugusa. Sasa mawazo sasa, kumbukumbu za nyuma zikaanza kusema, we nasema urudi utakula nini wewe? Si ndio kazi umeacha kitimoto mabucha umefunga na utarudi kufungua bucha. Nikasema bucha, ninaniambia nitaenda kufungulia bado kuna wateja wengi. Mimi sirudi kule. Ngoja nikomae. Nikakomaa siku ya kwanza. Siku ya pili nikaangalia nifanyeje? Mimi sinajua kulima. Anko mjomba mke wangu akaniambia, wewe na tuhamie huku, kuna mashamba uje ushike shamba ulime. Unaona safari ilivyoanza? Pale safari inaanza. Nikatoka pale nikahamia sehemu nyingine, nikaususa ule uganga kwenye nyumba ya jamaa mwimba muziki pale kwenye kibaraza yake, nikaususa hapo wiki moja. Sasa siku moja mke wangu akasema, ule uganga si ulete tupeleke kanisani ukachomwe. Na mimi nikasema ni kweli, ni sawa. Nikamtuma ule mjomba wangu siku ya kwanza. Nikashikwa tumbo la kuharisha, sikuweza kwenda kuvichoma. Vikaharisha ndio tumbo, sijui ilitokea wapi ghafla. Wale mtandao akasema vina macho hivyo, hivyo vina macho. Nikamwambia kwani vilikuwa vya kwenu? Si vya kwangu, nilikuwa nimevimiliki. Na mimi nimekwisha muamini Yesu, hivi vinateketea. Pembe la makata aliyokuwa anakunywa damu miezi mitatu lilikuwa mlimani. Nikamwambia mchungaji, mmesema kwa damu ya Yesu Na kwa moto wa Roho Mtakatifu Nateketea huko huko. Mimi nikawa kama shamba ambalo limefunguliwa jipya linaitwa Lufula. Kule kwetu kuna mashamba yanaitwa Lufula. Ni shamba ambalo halijawahi kupandwa mahindi siku yoyote. Unakata mbuga kubwa kama hii hapa. Alafu hiyo miti kishalala chini unaichoma. Hiyo miti ina kama tano. Sasa majivu yanakuwa chini mbolea. Bwana hapo ukija kuvuna mahindi ni makubwa, yana afya. Kwa hiyo siku ile nikasafishwa kweli kweli humu ndani. Peupe. Nikamwambia vilikuwa vya kwangu lile pembe. Ninapiga simu ile namwambia ule mtemi, namwambia kuanzia leo mimi nimeokoka. Akaniambia hilo pembe ukilichoma litakuangamiza. Huku moyoni pakasema nimeambiwa. Sio najua, nimeambiwa. Na wewe hata kama leo hujui, sema nimeambiwa, nimesikia. Kwamba nikimwamini Yesu leo, nikiamini leo, nikimwamini Yesu, imani itanipeleka kwenye muujiza wangu. Nikasema nimeambiwa. Yaani nazungumza kwenye simu mdomoni, lakini moyoni panasema mimi nimeambiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu naliteketeza, hakuna hata jini moja atanirudia kunisogelea. Nikawa nakiri hayo maneno nikitembea njiani kama kichaa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, mapepo hamtakamnione tena kuanzia leo, kuna mganga wala uchawi. Maana yule jamaa nilijua naye mwenyewe lazima hiyo kitu cha kwanza kunishambulia. Nikaenda siku ya pili yake ya Jumatano, nikaenda kanisa moja la TAG pale Morogoro. Mchungaji Kapesa hakuwepo siku hiyo, nikamkuta mke wake. Tukavipeleka kwenye mnazi mmoja pale kwenye viwanja vyao kuna mnazi, nikavipeleka pale pembeni. Kasema leo unaisha. Fika pale imani imeiko juu. Mama akaleta kiberiti, mafuta ya taa. Miminia pale, nikaona mama watu wanapata shida, nikamwambia mama acha utasiwe na shida, leta, leta moto. Weka mafuta. Nikaleta li mti hivi gumugumu, kuna chupa za kuvunjika, nikawa nazivunja. Vunja vibuyu. Vilikuwa na shingo na shanga. Vunja vyote. Vunja vyote. Nikavunja nikamaliza. Piga moto vipembe vile vikaanza kuwaka moto. Piga moto kwa damu Yesu na kwa jina Yesu. Na wateketeza kuanzia mlimani makata na kuteketeza. Na wewe hapa na wateketeza. Teketea. Nikapiga ile pale nikamaliza. Siku moja nikawa nimelala usiku. Ikaja ndoto inaniambia, kabla ya kuota hii ndoto nilikwenda kwenye kamkoba ambako kalikuwa kazuri na bebeaga dawa mara nyingi. Kale kamkoba ukinikatizia tu hivi nasikia kananuka dawa. Sasa watu wa Bukoba wanasema kashwagara. Nilikuwa nazibeba sana kashwagara kwenye ule mkoba. Zinanukia sana. Na vizimba vya wanyama vile vile kale kalungu yenu nimekakuta kamekanyagwa na gari pa na kaweka mle, kanyoka kale kanyagwa pa na kaweka mle, kapancha kagari naweka mle, vyote na vijaza pale. Sasa siku moja kuna kapembe, kuna kakopo ambacho nilichukua dawa kwenye pembe kule mlimani.